Kwa hiyo hao wachawi wanateseka kuliko unavyofikiria, kwa sababu hawana namna ya kutoka. Wameshauza nafsi zao, wamejikana nafsi zao, manake yale zile akili zao, mawazo yao, fikra zao na yote ambao wanadhani wanayajua yamekufa yote. Shetani na roho yake chafu, kama ni ya uchawi au ya uganga au ya mizimu, ametake over, yeye ndo ana control maisha yao. Yani hawana tena ujanja yani. Kama nilivyokuambia, hata katika upande wa nuru, yani Mungu, mtu anaokoka mara moja. Ukikubali kuokoka katika dhati ya moyo wako, ukijikana kabisa, wewe ni wa Bwana. Yaani wewe unafiisha vyote vya kwako, nafsi yako inakufa. Roho Mtakatifu Mungu ana take over akiongoza maisha yako, hutotenda tena kwa shauri lako. Na wachawi nao ni hivyo hivyo, na waganga nao ni hivyo hivyo, wote hawatendi tena kwa hiari zao, wamekuwa watumwa wabaya wakimtumikia shetani kwa hiari zao wenyewe. Na hawa sasa ndio wanaoharibu maisha yako wewe, kwa sababu unaenda kwa jinsi ya mwili, unahangaika. Leo upo kanisa hili, kesho upo kanisa hili, hujui chanzo cha shida uliyokuwa nayo. Sikiza nikwambie, chanzo cha shida ulionayo ni katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Na kama chanzo ni kama ni sababu moja kwa moja, na kama ipo sababu, maanake yupo yeye anayesababisha. Leo unateseka katika maisha yako, unapata magonjwa, unapata laana, unapata balaa, unapata mikosi. Sikiza nikwambie, hakuna kitu kinatokea bahati mbaya chini ya jua hili. Kila kitu huwa kina sababu, na kama ipo sababu moja kwa moja, yupo anayekusababishia hayo unayopitia leo, yupo anayekusababishia. Mimi nakwambia kweli kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wewe kwa sababu huna maarifa unahangaika tu. Leo wanasema fulani anatoa chumvi, wewe unakimbia huko, haupo grounded. Ukiwa upo grounded, maanake wewe hauna mizizi, unaezuka tu. Sasa nisikize kwa makini, tatizo lako unalichukulia katika jinsi ya kuonekana, ndio maana unakata tamaa, ndio maana unanung'unika sana, ndio maana unaona mara nyingine Mungu amekuacha, lakini sio Mungu. Unashughulika na kitu ambacho sicho. Nilikupa mfano, ukilalamika unaumwa kichwa, ukienda kwa daktari, daktari ambaye hana maarifa ya kutosha atakupa panado. Akikupa panado utakunywa, itapoza kichwa kwa muda, lakini ukienda kwa daktari ambaye anauelewa atataka kuchukua vipimo. Huyu daktari ambaye hana maarifa anakupa yeye panado ili utulize maumivu. Ndio hao wanakupa vitu vya kushikamana shikamana navyo, wanakufanya unaendelea kuwa mtumwa wa vitu hivyo, kwa sababu panado ikiisha itakulazimu uende na dukani ukanunue panado ili uzidi kuendelea kutibu kichwa chako. Maji yakikuishia itakulazimu tena urudi kule ukachukue maji. Mafuta akikuishia italazimu tena urudi kule ukachukue mafuta au chumvi au sabuni. Unakuwa mtumwa wa hayo. Una tofauti na mtu aenda kwa waganga akapewa ilizi, kwa sababu kila baada ya muda fulani inabidi aka update. Lakini daktari mwenye maarifa atataka achukue vipimo ili ajue source ya shida yako. Atakupa dawa ya kushughulika moja kwa moja na yule bakteria. Akishashughulika na yule bakteria, swala la wewe kuumwa kichwa ni matokeo, hilo itakata lenyewe. Mtu mwenye maarifa ya neno la Mungu ni sawa na mfano huu, kwa sababu Mungu anasema neno langu li hai na tena lina nguvu, tena li kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyajua makusudi ya moyo.